Nalo kikombe hiki lazima nikinywe. No way out. Kikombe hiki lazima nikinywe. Na tulisimamia kitabu kile. No, nilisema maana yake ni kukubaliana na hali au nyakati ngumu unazokuwa nazo kwenye maisha yako. Ni muhimu sana. Leo nitaongezea pointi kadhaa kabla sijaanza kutaja kule vipengele. Nitaongezea tena pointi kama tatu hivi au nne, ili mradi utanielewa vizuri, ili tuendelee kuwa na vipengele vingine hapo baadaye. Nikakwambia maana yake ni kukabiliana na nyakati ngumu. Ndio maana ya kikombe hiki lazima nikinywe. Naomba nisome kitabu kile kile nikirudie tena, kitabu kile cha Mathayo 26 mstari ule, Mathayo 26 mstari ule wa 36 mpaka ule wa 47. Biblia inasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwaye Getsemani. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri. Akamwambia, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si nitakavyo, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami? Hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, sije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawacha tena. Akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, pumzikeni. Tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu atatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twenzetuni. Tazama yule anayenisaliti amekaribia. Basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale tenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye mapanga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Amen. Unisikilize kwa makini. Washindi, Bwana Yesu asifiwe. Walio hai wanatakiwa wasikike sauti zao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hao ndio watu ambao hawako pale hospitalini Kaigara. Sianzi kule mwanzo, niko anzia jana. Nitaanzia hapo alafu nitaendelea pointi, nitarudia kama dakika kadhaa. Nakumbuka mwalimu mmoja akaniambia kwamba tunarudiaga dakika 5 tu, alafu zingine hizo mambo mengine basi utaendeleza huko mbele ya safari. Wapendwa mpendao na Bwana, hii ni Yesu ambaye alikuwa na wanafunzi wake. Jana nikakwambia alikuwa na makutano wengi sana. Aliwalisha mikate na wengine wakaondoka. Na wakaja wengine 70. Wale 70 wakagawana makundi mawili mawili. Pale atakapoenda Yesu basi wakamtangulia wao. Sawa sawa tu na kusema Mheshimiwa Rais Samia anapotaka kupita mahali fulani lazima utangulie msafara fulani. Ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi hawa wengine 70 ambao wako kwenye kitabu kile cha Luka 10 mstari wa kwanza na kuendelea pale. Basi walipoenda, walipohubiri injili ya kutosha, wale wanafunzi wakaanza kujisifu, tumehubiri injili tena kwa jina la Yesu, tumehubiri injili tena kwa jina la Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wangu, wakati mnajisifu namuona shetani anatoka huko juu kama umeme, anatamani awale, kwa kuwa nyie mmejisifu, kazi hii mmefeli. Kwa hiyo wale wanafunzi 70 Wakaferi kazi. Wale wote walioitwa na Mungu, maana yangu ni hii hapa, huwa wakifanya jambo lolote, liwe la maombi, liwe la kwaya, liwe la wazee wa kanisa, liwe wa kwako wewe kama Mkristo wa kawaida, pale linapofanikiwa huwa hatujisifu, ila tunasema utukufu kwa Bwana Yesu. Fanya hivi. Hii ina maana ya kwamba kadri unavyozidi kumpa utukufu, yeye ndiye anayevozidi kufanya sana kwako. Lakini kadri unavyozidi kujisifu, ndivyo ambavyo unavyozidi kudidimia. Sijui utakao unanielewa hapa. Bado hujanielewa. Hujawahi kuona watu mara kadhaa hivi wanakuambia jambo hili bila mimi haliendi, afu Mungu anakuambia kwendra, mtainua wengine, fanya hivi, usijikaushe. Washindi, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wale wanafunzi wa Yesu, baba mchungaji, 70 wanajisifu, Yesu anawaangalia anasema kadri mnavyojisifu naona yani inakuja shetani kama umeme kutoka mbinguni atawakata. Wale wanafunzi wakakaa pending, wakabakia wanafunzi kama 12 hivi, tena akawachukua wengine. Wale wa 12 nilikwambia jana, alikuwepo na mtunza fedha aliyempenda sana, ambaye amemtaja kwenye kwenye mstari wa 47, ambaye anaitwa Yuda. Alipoenda kujihuzurisha kwa makuhani wale, ambapo Yesu alipowaambia kwamba mimi, Yohana anamtambulisha kwamba ajaye ni mkuu kuliko mimi, wale watu wakasema huyu ana akili timamu. Yuda akasema, akaenda akasema, wakuu wa makuhani, Bwana, amekuja mtu mmoja hapa anajifanya kwa mkuu, anateta kwa siri japo ni mwanafunzi wake. Anasema wamebeba mapanga, wamebeba na malungu kwa ajili ya kuja kumwangamiza huyu Yesu wa Nazareti. Ashukurie Mungu aliyemsaidia, aliyemtuma, akamsaidia, akamwambia hiki kikombe hata iweje uwezi ukapigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ikaenda wale wanafunzi wakakimbia, akaona kwamba hao wengine 11 wa huyu Yuda amenisaliti, alafu wanafunzi wengine waliobakia akawacha pembeni. Basi akawachukua wale watatu, Yakobo, Petro pamoja nani na Yohana, wakapanda kwenda kuomba. Mstari sasa ndio inakuja hii hapa ambayo tumeisoma kwa sasa hivi. Wale wanafunzi aliwapenda sana, akawachukua akawaambia, jamani, mimi ninawaomba kabisa, ninaishi hali ya kufa kufa na mauti mengi sana, naona kama inanitokea. Ninawasihi twendeni mlimani tukaombe. Kwanza aliwaambia ketini pale nikaombe. Baada ya kuketi pale kwamba kaombe, akaona mzigo ni mzito Yesu. Ilibidi baada ya kutoka kule awaambie wale aliowapenda sana, wale watatu. Akawaambia, ninawasihi kabisa, ninaona huu mzigo ni mkubwa sana. Kama niliwasaidia wakati ule mna njaa, niye wanafunzi wangu, basi sasa hivi hebu nisaidieni kuomba angalau hii roho ya mauti ninayoiona iniondoke. Wale wanafunzi, Biblia inasema wakapiga usingizi wakalala. Akarudi tena mara ya pili, akaenda mlimani, akaomba, akaomba, akawaambia tena wale watatu, akasema sikilizeni, ninatamani mnisaidie kuomba. Wale wanafunzi wakalala usingizi. Oi. Akasema basi kwa kuwa, akaenda tena mara tatu, akasema, alipoenda mara tatu tena akisema maneno yale yale, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Anasema roho iradhi, mwili ni dhaifu. Ambia kwa kuwa mmeshindwa kuomba, kwa hiyo ninatamani sasa muendelee kulala, maana macho yenu yamekuwa mazito sana. Kwa jina la Yesu hapa ninakemea kila roho ya uzito kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema kesheni mkiomba, watu wanapiga usingizi. Asubuhi ya leo kwenye Morning Glory nimetamka mstari mmoja mgumu sana. Nilikuwa namuona baba mchungaji pale, ameniangalia sema, mwanangu huyu hatokosea mara. Aliposoma mstari nikaona anatabasamu. Kwenye Isaya 56 mstari wa 10 na 11 na 12 anasema walinzi wangu ni vipofu, tena ni mbwa bubu wasioweza kubweka. Isaya 56 mstari wa 10, 11 na 12. Wale wanafunzi wa Yesu wakawa wamelala. Wapendwa, tunapolala Mungu anatufananisha na kama mbwa bubu wasioweza kubweka. Ni maombi yangu kwa Bwana, usilale usingizi, shetani yuko kazini kwa jina la Yesu aliye hai. Washindi waseme amen kwenye hii madhabahu. Basi ikawa hivyo, Bwana Yesu akasikitika sana, akijua ya kwamba Yuko na watu, kumbe hayuko na watu, ni mbwa bubu. Usijikaushe, fanya hivi. Akijua yuko na waombaji, neno gumu sana. Yuko na wanakwaya, akijua yuko na wazee wa kanisa, akijua na yuko labda na waumini fulani, wakisema hasema sawa, sawa. Lakini ilipokuja kazi ya kutaka kumuinua wale wanafunzi mwenzangu walilala usingizi. Mimi sielewi ni wangapi uliowapenda sana na ukawaambia kikombe hiki kina shida, lakini ndio hivyo, ukawashirikisha hata kuombea kwa kidogo, wakalala usingizi. Hujawahi kuona watu wanakupenda ukiwa navyo, halafu ukishafuria basi hamna kinachoendelea. Hao wanafunzi wa Yesu, haki ya Mungu, Mungu nisamee jamani, baba mchungaji nisamee, ila nikikutana nao mbinguni wanafunzi wa Yesu wale watatu aliowapenda, lazima nikawaulize, hivi nyinyi mbona kwenye shida mwenzenu amkuwa pamoja? Yaani unatamani watandike fimbo, lakini basi kwa sababu ni hali ya ubinadamu. Lakini lazima nikawaulize kwamba hii imekaje mlilala usingizi? Unajua, nataka nikuambie mpendwa, ukilala usingizi unakuwa kichaka wa kila kitu. Hata kama hujafanya jambo lolote watakusema, hata ukifanya wanakusema, usipofanya, yani unakuwa na roho fulani ya unyonge unyonge hivi ambayo wanakuwa wanakuonea muda wote, yani inakuwa kama kichaka hivi. Ni maombi yangu kwa Bwana, ulimwengu wako wa roho uwe macho, asubuhi uwe macho, mchana uwe macho, usiku uwe macho. Watakapokuloga wasikukute ni mzito wa kuona nasonga mbele na Yesu wako, katika jina la Yesu aliye hai. Washindi waseme amen. Anakuambia hao watu mbona ni wazito? Yesu anaumia. Unajua, kumbe nikagundua kwamba kuna watu ambao hata ukiwapenda vipi ukawashika mkono, baba mchungaji, kwani hujawaona? Kuna mtu ambaye unaweza kumempower kwenye uchumi, ukamempower kwenye mtaji, vinaharibika, vinaharibika, au ukamwipa anakuwa mzito, hata kuinuka kitandani kwenda kusonga mbele anakuwa ni mzito. Nini hiyo? Ni roho ambayo umepandikizwa na ni kikombe ambacho wamekuwekea hicho hapo. Wapendwa, mpendwa na Bwana, ninakuombea tukitoka kwenye hii madhabahu na tukishamaliza, ukishaenda kuanzisha cha kwako biashara, ukishafanya maombi, ninakemea kila roho ya uzito kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Washindi waseme amen kwenye hii madhabahu. Roho ile ambayo ukishafanikiwa ukitoka, Mungu amekubariki. Hujawahi kumwona mtu? Mimi nilikuwa na, ngoja kwa nishuhudia kwa ushuhuda. Mimi nilikuwa na shida moja. Mimi ni mpenzi wa Simba sana. Alafu nilikuwa natangaza michezo. Yaani mimi ikifika wakati wa mpira nakuwa mzito kunyanyuka, yani kuondoka. Yaani hata kama ni semina, muda mwingine naonaga yani tarehe fulani ya Simba hii haiwezekani niende. Lakini wapendwa, nilikuwa napokea kiboko cha kutosha. Nilikuwa napiga, nilipoona hiyo nikasema hapa hakuna jambo hapa. Nikaacha hivi hapa. Nikaleka mapenzi ya Simba nikaweka hapa. Nikaendelea na maombi. Ni maombi yangu kwa Bwana jioni ya leo, kila uzito uliokuwa nao wewe mwanafunzi wa Yesu kuondoke kwa jina la Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Potelea Morogoro wale ambao walikaa pending, lakini wewe uliyependwa na Bwana, Bwana akuinue kwa viwango vingine kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 36 39 saba, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaanguka kifurifuri. Wapendwa, mpendwa na Bwana, pointi yangu ni hii hapa ya kwamba kila mmoja ana kikombe, kila mmoja ana kikombe cha kwake ambacho anahangaika nacho usiku na mchana. Yaani mchungaji ana kikombe, anaangalia niongozeje, mimi nina kikombe, wewe una kikombe, kila mmoja anacho ambacho kinamsumbua hapa. Na kikombe nimekwambia jana, hutakiwi kukikimbia kikombe, unatakiwa ukisolve kikombe, kwa sababu anasema Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Ina maana Yesu kingemwepuka kikombe, sisi mpaka tunavyozungumza hivi shetani angetuonea sana, yaani angetusumbua sana, kwa sababu hakuna wa kututetea, na ilimbidi lazima afe. Afe, akishafufuka ndipo tulipopata wokovu hapa. La sivyo angeishia pale kwamba roho iradhi, mwili ni dhaifu, acha nife. Angeshakufa tu, uwe na uhakika sisi hapa tusingekuwa na redemption, ukombozi tusingekuwa nao mpaka sasa hivi. Ashukuriwe Mungu aliye hai, aliyetufanya ya kwamba alikufa ndio maana tu hai. Ni maombi yangu kwa Bwana jioni ya leo, hata wakati huu anateswa au anaelekea Anakomboa huku na huku. Jehova asikupite kwa jina la Yesu aliye hai. Wachinje damu za kuku sawa, wakuongelee mabaya sawa, wakung'onye rerere sawa, lakini ninachojua mimi, baada ya hapo Yesu alimrudia tena. Ni maombi yangu kwa Bwana jioni ya leo ya kwamba wale waliomsumbua Yesu Wayahudi walimrudia tena. Acha wakuseme vibaya kwa kikombe chako jioni ya leo na kutangazia kurudiwa tena katika jina la Yesu aliye hai. Washindi waseme amen kwenye hii madhabahu. Akarudiwa tena baada ya kufufuka. Unajua penye mafanikio hapakosi riziki. Vipi tena uko Jafe? Yaani penye mafanikio hapakosi fitina. Yaani vyovyote vile. Na ili ufanikiwe ni lazima tupitie kwenye kikombe fulani. Bado hujanielewa. Narudia tena. Ili uinuliwe, kama hujawahi kuanguka au kupata changamoto fulani, wewe bado haunatakiwa usikae hapa kanisani, pengine lazima upate kule changamoto uje hapa. Na wote mliopo hapa, yawezekana kabisa ulipata changamoto, umepata changamoto, ndio kikombe chako. Cha msingi unachotakiwa kusema, jana nimekwambia ulizaliwa peke yako, umevikuta vitu, utatumia vitu, ukishavitumia vitu utaviacha vitu, utakufa peke yako. Unachotakiwa kujua, wengi wao watakuwa unasema tuko pamoja, lakini siku itakayokupata shida ndio wa kwanza kukutangaza. Si unaona? Si unajua? Yamempata tena. Hicho ni kikombe. Wapendwa, mpendwa na Bwana, Yesu akukiacha kikombe, alikinywea. Na ukishakimbia kikombe umetuangusha sisi. Ina maana ukisha solve tatizo lako ndio changamoto, ndio raha ya kusonga mbele na ndio mafanikio yako. Ni maombi yangu kwa Bwana jioni ya leo ya kwamba Mungu akuinue tena kwa viwango vingine kwa jina la Yesu. Washindi, Bwana Yesu asifiwe. Walio hai, Bwana Yesu asifiwe. Kikombe hiki lazima nikinywe.